Macharia Mbugua, mtazamaji, tusonge mbele na taarifa zetu. Mahakama Kuu ya Nairobi imeharamisha mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu ikipendekeza mazungumzo yaandaliwe kati ya wahusika wakuu ili kutafuta mwafaka. Hayo yakijiri, shughuli za masomo zilitatizika kwa siku ya pili leo tangu kuanza kwa mgomo huo wa wahadhiri katika vyuo vikuu vya umma nchini. Kevin Mutai anaarifu zaidi.
Agnes Nzei akitoa uamuzi wake alisema mgomo huo sio halali, akikitaka chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu UASU kusitisha mgomo huo mara moja. Mahakama pia ilitoa amri dhidi ya yeyote katika chama hicho kushiriki katika mgomo huo, akiwataka wasimamizi kushirikiana na serikali kusuluhisha mzozo uliopo. Licha ya hayo, mgomo huo wa wahadhiri umeendelea kulemaza masomo katika vyuo vikuu vya umma nchini, wahadhiri wakisusia kazi katika mapambano yao ya kupigania kile wanachosema ni haki yao. Katika chuo kikuu cha Maasai Mara, kaunti ya Narok, wahadhiri chini ya chama cha UASU wanasema watalemaza shughuli hadi wapewe haki yao. Aidha, katika kaunti ya Mombasa, wahadhiri katika chuo kikuu cha TUM nao pia walisusia kazi.
There is no teaching going on. We are back on the streets because of the violation of the return to work formula.
Wanasema wanadai serikali zaidi ya shilingi bilioni 9 kutokana na nyongeza ya mishahara kati ya asilimia 7 na 10.
And it looks like it's a threat of always going on strike to get what is rightfully ours in this capitalistic society.
This government, they are taking around 7,000 from every lecturer. They are giving with the right hand and taking with the left. And so that's why we are mad.
Akifika mbele ya Seneti, waziri wa elimu Julius Migos alielezea mtafaruku uliopo ambao umekuwa kizingiti na kulemaza juhudi za makubaliano.
We agreed on a 7% and 10% increment, but then that 7% and 10% increment had to be financed. The figure that the government has against the figure that UASU has differs by almost 5 billion.
Kevin Mutai, NTV.